Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la kwanza, kipindi cha Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Esta sura ya 4 aya ya 17, na somo la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya 7 hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yeyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi muwatendee vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, leo tutafakari ujumbe unaosema utu na uthubutu katika maisha. Utu na uthubutu katika maisha. Utu huu tunaozungumzia katika ujumbe huu wetu ni nini? Utu ni uthamini wa pekee wa mwanadamu yeyote yule, ambao hujumuisha heshima kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Maana yake mtu anapaswa aheshimiwe. Utu huu ndio unaomtofautisha mwanadamu na viumbe wengine kama wanyama. Utu huu hujumuisha utashi wa akili ya binadamu unaomsaidia kuishi vyema, kuchagua lililo jema, na vile vile asipopenda kufanya jema basi huchagua lililo baya, lakini Mungu anapenda tuchague lililo jema. Na uthubutu huu ni nguvu binafsi ya mwanadamu katika utendaji wa mambo tofauti katika maisha yake, na mambo hayo vile vile yanaweza kawa mema au yanaweza kawa mabaya. Mtu anaweza akathubutu kutenda mema katika maisha yake au akathubutu kutenda mabaya. Katika somo tulilokwisha lisikia kutoka mwinjili Mathayo sura ya 7 aya 7 imeandikwa, siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Aya hii katika Injili ya Mtakatifu Mathayo inatuonyesha huwezi pewa hadi uombe, huwezi kuona hadi mtafute, huwezi funguliwa hadi ubishe. Kwa maana kila aombaye hupokea. Maana yake kila anayefanya uthubutu katika kufanya jambo lolote ndiye anayefanikiwa. Katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha ya kawaida, tunapofanya mambo yetu ya kijamii, kujishughulisha na shughuli tofauti tofauti za kujiingizia kipato, maana yake shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii, shughuli za kiutamaduni, hatuna budi kuthubutu, lengo tupate lile lililo jema katika mambo hayo, ila tu uthubutu wetu uwe katika kumtumikia Mungu au uwe kwa sifa za Mungu. Ndio maana aya ya 10 imeandikwa, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Maisha yetu ya kila siku yashabihiane na maagizo ya Mungu anatufundisha kila siku katika maisha yetu. Tunapofanya juhudi katika kujitafutia riziki, tunapofanya juhudi katika kuhamasisha utendekaji wa mema, je, kama binadamu na mwanadamu anatendeana mema, Mungu Ambaye tunatimiza sheria zake na maongozi yake hawezi tupatia zaidi ya yale ambayo sisi tunaomba. Ndiyo maana tunashauriwa kila siku na kanisa kwamba katika jambo lolote tunalosubutu kulifanya, basi tulifanye kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Sura ya hii ya 7 aya 12 imeandikwa, basi yeyote yote mtakayo mtendewe na watu, nanyi muwatendee vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Hapa ndugu wapendwa, tunasisitizwa kuwa na utu. Utu huu tuliozungumziwa kwamba ni thamani ya hali ya juu au uthamini wa hali ya juu ambao upo kwa mwanadamu, na utu huu ndio unaomtofautisha yeye na viumbe vingine. Utofauti huu ni kwa sababu ya utashi aliopewa. Maana yake kila mwanadamu bila kuangalia tofauti zetu anapaswa apate heshima stahiki, kwa sababu tu ndani yake, kwa sababu anaitwa mwanadamu, ana utu. Utu huu hujengwa na dhamiri iliyo bora. Utu huu hujengwa na mafundisho na maisha yaliyotengenezwa vizuri katika ngazi tofauti tofauti za ukuaji wa mwanadamu huyo. Wapendwa wasikilizaji, utu huu hutendwa au wapimwa kwa kuangalia matendo ya mwanadamu husika. Je, matendo yake ni mema au ni matendo mabaya? Utu hauhusishwi hata kidogo na matendo yaliyo mabaya, ila tu huhusishwa na matendo mema. Kwa sababu gani? Hakuna mtu anayependa maumivu katika maisha yake. Hakuna mtu anayependwa kusemwa vibaya katika maisha yake. Hakuna mtu anayependa kukosa haki yake katika maisha yake. Hakuna mtu anayependa kutoa machozi yasiyostahili katika maisha yake, machozi ya uchungu. Wapendwa wasikilizaji, katika maisha yetu ya kila siku hatuna budi kuishi utu, maana yake kuthamini wanadamu wote wanaotuzunguka. Tunawathaminije hawa? Ni kwa matendo yao ya kila siku, matendo yetu ya kila siku, matendo yaliyo mema, kuwa na huruma kwao, kuwa na upendo kwao. Na kama sisi tunahitaji upendo kwetu, hatuna budi vile vile kuonyesha upendo kwao. Hakuna mtu asiyependa kuonyeshwa au kupatwa upendo. Kama sisi tunapenda huruma, tuhurumiwe katika maisha yetu ya kila siku, basi hatuna budi na sisi kuonyesha huruma kwa wengine. Kama sisi tunapenda tutendewe yaliyo mema, hatuna budi nasi kutenda yaliyo mema kwa watu wengine. Ndio maana katika Injili tuliyokwisha isikia, sura hii ya 7 aya 12 imeandikwa, basi yeyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Kama sisi tunatendewa yaliyo mema na Mwenyezi Mungu, hatuna budi kutenda yale ambayo kila siku Mwenyezi Mungu anatupatia kama tunu tusiyostahili kwa wale ambao nasi wanatuzunguka. Utu na uthubutu katika maisha, utu na uthubutu katika kutekeleza majukumu yetu ndani ya jamii, ndani ya kanisa, ndani ya familia zetu. Tukiwa na utu, tukiwa na uthubutu katika kufanya mambo yetu, hakika amani itatawala. Hakika mshikamano na upendo utakuwepo na utatamalaki katika maisha yetu ya kila siku kama Wakristo na kama wafuasi katika kanisa hili Katoliki la Mwenyezi Mungu. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Carlos Joshua na Chihangu wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea